Watu wengi wana ndoto ya kufanya kazi Benki Kuu ya Tanzania, lakini swali kubwa ni hili: ni kazi zipi ndani ya Benki Kuu ya Tanzania zina mishahara mizuri zaidi? Baada ya kuchambua tangazo la ajira lililotolewa na Benki Kuu ya Tanzania, kuna nafasi kadhaa ambazo mara nyingi huonekana kuwa na mishahara na marupurupu mazuri. Katika video hii nitakuonyesha baadhi ya kazi zenye maslahi mazuri ndani ya BOT. Namba 1 ni Bank Officer. Moja ya kazi muhimu sana katika BOT ni Bank Officer. Huyu ni afisa anayehusika na shughuli mbalimbali za kibenki kama usimamizi wa mifumo ya fedha, uchambuzi wa taarifa za kifedha na ufuatiliaji wa sera za fedha. Kwa sababu ya majukumu yake makubwa, kazi hii mara nyingi huwa na maslahi mazuri sana. Kozi zinazoweza kukupeleka hapa ni Economics, Banking and Finance, Accounting na Finance. Namba 2, Accountant. Kazi nyingine yenye maslahi mazuri ni accountant. Kwa sababu fedha ni jambo nyeti sana katika taasisi kama BOT, wataalamu wa uhasibu wanathaminiwa sana. Kozi inayohitajika hapa ni accounting na finance. Namba 3, Internal Auditor. Internal Auditor ni miongoni mwa kazi muhimu sana katika taasisi kubwa. Kazi yake ni kukagua mifumo ya fedha, kuhakikisha matumizi yanafanyika kwa usahihi na kugundua makosa au udhaifu katika mfumo. Kwa sababu kazi hii inalinda rasilimali za taasisi, mara nyingi huwa na maslahi mazuri pia. Namba 4, Computer Analyst au Programmer. Katika dunia ya sasa, taasisi nyingi zinategemea teknolojia. Ndiyo maana BOT pia huajiri wataalamu wa computer analyst. Wataalamu hawa wanahusika na kutengeneza mifumo ya kompyuta, kusimamia mifumo ya kidijitali ya benki, kulinda mifumo dhidi ya matatizo ya kiufundi. Namba 5, Engineer. Wahandisi pia huajiriwa katika Benki Kuu. Mfano wa nafasi zilizotangazwa ni electrical engineer na mechanical engineer. Wataalamu hawa wanahusika na mifumo ya umeme, vifaa vya kiufundi na miundombinu ya majengo ya taasisi. Namba 6, Legal Officer. Legal Officer ni mwanasheria wa taasisi. Kazi yake ni kushauri taasisi kuhusu sheria, kuandaa mikataba na kushughulikia masuala ya kisheria. Kwa sababu taasisi kama BOT hushughulika na masuala makubwa ya fedha, wataalamu wa sheria pia huwa na nafasi muhimu sana. Kwa hiyo, kama unataka kufanya kazi Benki Kuu ya Tanzania, kuna kazi kadhaa ambazo mara nyingi huwa na maslahi mazuri. Baadhi ya kazi hizo ni bank officer, accountant, internal auditor, computer analyst, engineer na legal officer. Lakini ili kufika hapo ni muhimu kuchagua kozi sahihi mapema. Kama ungependa kupata taarifa zaidi kuhusu ajira serikalini, kozi zinazohitajika kwenye soko la ajira, fursa mbalimbali za kazi, usisahau kusubscribe kwenye channel hii. Na kumbuka, kila hatua ni maarifa na kila maarifa ni nguvu.